Leo hii vibanda vilivyopo kila kona usiku sasa ni maficho ya wahalifu na vibaka. Tumewarahisishia kupata malazi, wanalala mahali popote, vibanda vipo na mambo mengine mengi yanafanyika usiku. Kiusalama sio zuri. Lakini lingine ni upikaji wa chakula kila mahali. Mtu anatembea na mtungi wa gesi mahali popote, anaamua anaanza kupika. Hili nalo sio salama, kunaweza kusababisha milipuko mikubwa. Hata soko la Kariakoo lilipoungua hapa Lumumba, kuna vibanda viwili vililipuka moto, moto uliwaka, vimeungua kwa sababu haviratibiwi. Wamejenga, wanatafuta kuconnect umeme kwa njia gani sijui, vibanda vimewaka. Kwa hiyo kiusalama jambo hili nalo alikukaa vizuri. Lakini pia msongamano wa watu, na hasa muda huu ambapo tuko katika mapambano ya Uviko 19. Leo Kariakoo ukipita Msimbazi, Agrey, Kongo, yani huna mahali, msongamano ni mkubwa. Kwa hiyo hili nalo, kwa sababu njia sasa hata ya kuingiza mzigo useme nimeleta malighafi niiweke kwenye duka, unapita wapi? Hakuna mahali pa kupita. Halafu kuna watu wameweka meza huku na huku, sasa wametokea wengine wanaweka katikati ya barabara. Halafu baada ya hao kuweka katikati, kuna ambao hana meza wamesimama kabisa Kongo. Kwa hiyo haya mambo yanahatarisha amani. Haitoshi, msongamano huu pia unasababisha foleni. Tuchukulie mfano unapokwenda Kimara Mbezi, serikali imechukua hatua za kupanua ile barabara, sasa njia 6 si 8 hivi. Kuna utofauti gani na njia moja iliyokuwepo zamani? Kwa sababu kwenye vipenyo vile ambavyo watu waingie ndio kumepangwa biashara. Kwa hiyo unaiona tu foleni unapoenda Mbezi huko. Ile foleni sio kwa sababu tu si ya kitu gani, ni kufanya biashara kwa kila mahali. Hakuna mahali labda gari ingie itoke hivi tayari kuna watu wanafanya biashara, au kuna wengine pembezoni kabisa, na hiyo pembezoni wanawaforce watu wakae kwenye barabara kuu, tayari ni foleni, foleni, foleni. Haya ni mambo ambayo ndio ambayo yanatufikisha leo hapa kukutana. Ndio aliyotufanya tukutane na wenzetu viongozi wa machinga kuyajadili. Lakini pia mazingira hatarishi. Leo pale Ubungo kuna mtu kaweka kibanda kwenye transformer na anauza mabegi, hana shida. Transformer ziko juu yake. Na katika kitabu changu nilichokitengeneza hiki, picha za huku nyuma nimemweka huyo mtu aliyeko kwenye transformer kwamba anauza. Kwa hiyo transformer ikilipuka yeye amejitoa awe wa kwanza pale. Sasa sisi lazima tumsaidie yule, kwa nini awe katika mazingira yale? Leo nenda daraja la Kijazi, na hapa namkumbuka marehemu John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu. Alisema daraja hili, daraja zuri, litumike kupiga picha maharusi unapoingia Dar es Salaam. Leo watu wanauza supu za utumbo pale, anauza miwa, supu za utumbo, uchafu upo pale. Leo ukitoka airport unakuja mjini, umempokea mgeni wako, kulia kushoto ni kuangalia magunia tu, magunia, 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 vibanda vya magunia, magunia, mpaka unafika. Hali hii sio nzuri. Nenda IFM, nenda Bunge na maeneo mengine kwa uchache, nenda hata hoteli haya pale mbele ambapo palikuwa wazi, Hoteli ya Kilimanjaro ina historia. Leo mtu anamwaga viazi na nyanya na pilipili hoho anauza. Mtu kaweka kichanja na ameweka dawa zake za kienyeji anauza. Kapanga Colgate, mitumba, wanafanya. Njia za wapita kwa miguu pale hazipo. Nenda DIT, nenda CBE, nenda library. Library nimeona pale kuna watu wanashona, kikundi cha kushona cherehani wazi kabisa. Chips zinapikwa. Sehemu zote za maeneo ya serikali, taasisi za umma, shule za misingi leo kuna mabanda na sekondari mbele. Hali hii lazima tukae kwa pamoja. Lakini nikaja nikaigundua, na jana nilikuwa nauliza viongozi wa machinga, sasa mbona tumeweka kote, mbona pale polisi Msimbazi hamkuweka? Wakasema si inajulikana lile eneo lile linajulikana la polisi, au sio? Angalia tu kote kupo kuna biashara, hakuna njia za lakini Msimbazi polisi mbele pale pako safi. Kwa hiyo baada ya hapo tumekubaliana kwa ujumla, na wao wenyewe wamekiri kwamba biashara zilikuwa zinafanyika sio, lakini pia na nyie serikali baadhi yenu walikuwa walegevu, lakini wapo na viongozi pia wameshiriki katika kutufikisha hapa. Wapo wenye viti wa mitaa, kuna mahali wao ndo wanapanga watu, wapo watendaji wanapanga watu, wapo waheshimiwa madiwani wanapanga watu. Kwa hiyo tukakubaliana kama kote tumeshakosea, kulikuwa na ulegevu na hayo, sasa tuje pamoja, tutoke hapa tulipo, tuone tunarekebisha vipi. Kwa hiyo ndo maana leo tuko hapa na mpango wangu wote unaeleza hayo yote. Mpango wetu huu ambao unatoka ofisi ya mkuu wa mkoa unaeleza kila kitu. Kwa hiyo jitihada zilifanyika wakati tunaandaa mpango huu wa kuwajua wamachinga wako wapi. Katika kila wilaya tunazo takwimu wamachinga wako wapi na wanatakiwa kwenda wapi. Tayari tumeandaa kila wilaya, tunajua kwa takwimu na tunajua maeneo gani ya kuwapeleka. Mathalani leo katika masoko makubwa ya kimkakati katika mkoa wa Dar es Salaam yaliyojengwa na serikali, kwa kila wilaya kuna nafasi ya vizimba au watu kufanya biashara watu 6,000 kwa haraka haraka, yako wazi au masoko. Kwa hiyo na tunapoongelea wamachinga, kuna mtu alikuwa ananiuliza, na hao wanaopanga nyanya, bamia, matunda kwenye barabara nao ni wamachinga? Nao ni wamachinga. Kwa hiyo na wao kuna masoko hayo. Maana machinga si unauza tu biashara. Kwa hiyo na hawa kuna masoko yapo.
Sasa anapoenda kuzindua, nitawaomba wote tusimame tupige makofi mengi na vigelegele kuashiria uzinduzi. Anashika kitabu pale, anakwenda kuzindua. Nikisema 1 2 3, makofi. 1 2 3. Asante sana. Vigelegele vingi sana jamani, kina mama. Hilo ni tukio la aina yake katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anazindua kitabu maalum chenye mpango wa kuwapanga wamachinga katika maeneo sahihi. Ananyosha juu kitabu kile. Naomba Mheshimiwa RC unyoshe juu tuweze kuona vizuri wote. Vile ni vitabu ambavyo sasa ameshazindua.
Sisi kama wawakilishi wa wenzetu, wafanyabiashara wenzetu maarufu kama wamachinga, tumepokea agizo lako, lakini pia tutalifikisha kwa wenzetu kama lilivyo, kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano mzuri kwa viongozi wetu wa wilaya na wakurugenzi Kuna maneno mawili tu hapa ambayo yanazungumzwa ambayo pengine tunaweza tukajiweka sawa kama sisi wafanyabiashara wadogo wa machinga, manake sisi ndio wahusika, kutupanga upya na kutupanga vizuri. Kwa hiyo tuondoke tukielewa haya maneno mawili kwamba kutupanga upya na kutupanga vizuri. Namaanisha nini? Namaanisha nini? Wakuu wetu wa wilaya ambao ndio umewapa maelekezo kutusimamia, kuna baadhi ya maeneo ambayo pengine hayana bughudha hizi ambazo umezitaja tano. Tuwaombe sana kwamba pale twende tukawapange vizuri, tusiende kuwapanga upya. Lakini pia kwenye maeneo hayo ambayo umeyazungumza, nimekuwa nikisema mara nyingi sana kwamba kweli tunafika mahali na sisi wafanyabiashara wa machinga tunakiuka utaratibu na sheria zilizowekwa na nchi. Kwa hiyo niwaombe pia wafanyabiashara wenzangu popote walipo, ikiwa mimi kama ni makamu mwenyekiti wa machinga Tanzania, nizungumze kwa niaba ya wamachinga wote Tanzania leo kupitia mkoa wa Dar es Salaam, tupokee, tushirikiane na viongozi wetu wa serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuwe watulivu, tuhakikishe kwamba tunajipanga vizuri. Lakini pia niwaombe na viongozi wangu wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote nchi nzima kwamba pia na wao wasisite kama alivyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kupokea ushauri wetu, kupokea, kwa sababu sisi ndio tunajua changamoto zetu pale tunapoona panafaa, ili kuondoa bughudha na kelele na malalamiko kwetu na kwa serikali. Tukifanya hivyo sisi wamachinga tuna shida, kwa sababu shida yetu ni kufanya biashara, shida yetu ni kuwekewa maeneo mazuri yaliyo rafiki kufanya biashara. Shida yetu sio kumsumbua mtu mwingine, shida yetu ni kufanya biashara, kupata pesa. Mnaweza mkaona hata nyinyi viongozi, hata tuliomo humu ndani, nikiwaambia wasimame wa machinga tunafanana fanana, ilikuwa sio kama zamani, tunafanana fanana hivi sasa hivi. Kama umevaa tai na mimi nitavaa tai vile vile, kwa sababu tulipewa fursa ya kufanya biashara na kupata riziki na kusomesha watoto wetu, pengine hata kwenye shule mnazosomesha na nyie, tunakwenda hivyo. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, elewa kundi hili muhimu, ni kundi lenye watu wengi, ni kundi ambalo limejiajiri, na nyinyi mnafahamu kwenye serikali kwamba ajira hakuna. Tuna vijana wengi ambao wametoka kwenye mavyuo na maeneo mengine, tuko nao tunafanya nao biashara na wamegeuza ajira na wanafanya mambo yao huku wakisubiri serikali ikitoa ajira, na wakati fulani kama hakuna ajira watu wanaendelea na biashara, na wanaleta maendeleo ya nchi. Kwa hiyo niwaombe sana, nimeona wazee wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, nimeona viongozi wa dini wapo hapa, tuliombee jambo hili kwa sababu tunafahamu sisi wamachinga tuko ni watu wa aina gani. Kwa hiyo tuliombee jambo hili kwa Mungu, lakini tumuombee Mheshimiwa Rais ambaye ametoa wazo hili na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ili tuweze kulimaliza kwa amani na utulivu kwa ushirikiano.